예, 감사합니다.
Asante.
예, 우리가 막 크게 부자 되어야 되겠다, 막 그런 것도 있겠습니다만은 그렇게 하려면 두 가지를 먼저 해야 됩니다.
Sisi tunaweza kutamani kuwa matajiri, lakini kabla ya kufanya hivyo lazima tufahamu vitu viwili.
And to do that, there are two things we must do.
빛의 경제를 먼저 회복해야 되는 겁니다.
Lazima kwanza turejeshe uchumi wa nuru.
또 우리가 막 큰 재벌은 안 되더라도 이것은 꼭 회복해야 돼요.
Na hata kama tutakuwa matajiri wakubwa, lazima turejeshe kitu hichi, uchumi wa nuru.
Restore the economy of light.
빛의 경제와 빛의 성전은 회복해야 되는 겁니다.
Lazima turejeshe uchumi wa nuru na hekalu la nuru.
You must restore.
이때 하나님이 100년 응답을 주시기도 하고요.
Wakati ule Mungu tupa sisi majibu ya miaka 100.
오늘 본문에 나왔듯이 근원적인 응답 주시기도 하고.
Kama tulivyoona kwenye maandiko ya leo, tunapata baraka za kiasili.
As well.
르호봇의 응답을 주시기도 하고요.
Anatupa pia majibu ya Rehoboth.
Rehoboth.
그래서 양심적으로 우리는 돈을 많이 벌어서 많은 일을 해야 되겠다 하고 나쁜 건 아니죠.
Kwa hiyo kwa dhamira tunaweza kudhamiria kutengeneza pesa nyingi na kufanya kazi nyingi, sio kitu kibaya.
또 그걸 하려고 손치더라도 이거부터 해야 돼요.
Na pia kama tunataka kufanya kitu hicho, lazima tufanye kitu hichi kwanza.
To do that, you need to have this take place first.
특히 놓친 거는 기독교인이 사업을 해서 많은 성공을 못하고 끝낸 사람도 많아요.
Sasa kitu ambacho Wakristo wengi wamefeli ni kutengeneza pesa nyingi sana na kutofanya jambo la maana.
그게 왜 그럴까?
Kwa nini mambo yamekuwa hivyo?
이게 돼야 됩니다.
Lazima hili litokee kwanza.
경제가 빛의 경제를 반드시 회복하고 빛의 경제는 교회와 선교와 후대 살리는 시대 렘넌트 아닙니까?
Restore the economy of light.
그걸 회복해야 되는 거죠.
Uchumi wa nuru ni uchumi kwenda kurejesha na kuokoa remnant na umisheni.
Posterity. We must restore that.
이 빛을 가지고 있기 때문에 망할 수가 없죠.
Sababu tuna nuru hii hatutaweza kuangamia.
그러면서 여러분 가는 곳에 또 여러분 있는 교회에 이 빛의 성전을 지어야 됩니다.
Popote mnapokwenda na pale kwenye makanisa yenu mtajenga hekalu la nuru hili.
The temple of light.
일단 빛의 경제가 오는 이 이유를 세 가지를 먼저 서론을 써야 되겠습니다.
Jambo kwanza kwenye utangulizi tufahamu sababu ya kuwa na ile hekalu la nuru. Ziko sababu tatu.
빛의 경제가 어떻게 쏘나면요.
So how does the economy of light come?
첫 번째로는
The first reason,
개인에게 임하는
Uchumi wa nuru unakujaje?
이 흑암 문화들이 있습니다.
Huko uchumi wa giza na utamaduni wa giza ambao unakuja kwenye binafsi ya mtu.
Comes upon the individual.
저주가 임하게 하는 이걸 꺾는 겁니다.
Kushinda kwanza kitu hichi na laana ambazo zinakuja kwenye binafsi ya mtu.
우리가 성전을 짓지 아니하면요, 성전을 올바르게 하지 아니하면
Tusipojenga hekalu,
많은 사람들이 우상신전으로 가요.
Tusipojenga hekalu, kufanya hekalu kwa sahihi, watu wengi watakwenda kwenye masanamu na matempo ya kisanamu.
그래서 우리나라 옛날에 그 한참 재앙 임할 때 보면요, 전부 우상숭배했어요.
Kwenye nchi yetu, wakati maafa yanatukuta kwa muda mrefu, wote walikuwa wanaabudu sanamu.
꼭 깨달아야 되는 거는요, 이 우상 숭배하면은 재앙이 임한다는 것을 성경에서만 가르치고 있어요.
Jambo la kugundua, Biblia peke yake inatuambia mtu akiabudu sanamu maafa yanatokea.
Disasters will come.
예, 다른 책에는 오히려 우상 숭배하도록 만듭니다.
Vitabu vingine badala yake wanawafanya watu waabudu sanamu. Vitabu vingine.
예, 우상 숭배하면 큰일 나죠. 이거를 성경에서만 하지 말라고.
Ukiabudu sanamu ni hatari. Biblia peke yake inasema tusifanye hivyo, kuabudu sanamu.
예, 반드시 그 개인에게 이 저주가 임해요.
Lazima laana zinakwenda kwenye binafsi ya mtu.
왜 그렇습니까?
Kwa nini mambo yako hivyo?
이 우상 숭배할 때
Unapoabudu sanamu,
이 속이는 사단은 역사하게 돼 있는 거예요.
Shetani ambaye anadanganya huwa anafanya kazi, ndio maana.
Through idolatry,
그 우선의 능력 나타나죠.
Alafu kuna uwezo fulani unatokea.
And the works take place right away.
우리가 왜 올바른 성전 지어서 사람들 예배하게 만들어야 되는 거는 이 많은 사람들이
We must make the proper temple and have people
Kwa nini tujenge hekalu na kufanya watu waje kuabudu ibada ambazo ni sahihi?
점술에 빠지고
They fall into fortune telling.
무슨 막 이 굿에 빠지게 됩니다.
Watu wengi hutumbukia kwenye uaguzi, uchawi na mambo ya kuabudu ibada za mizimu.
이거는 개인에게도 그렇고 후대에게도 막 굉장한 저주가 임해요.
Laana inakuja kwenye binafsi ya mtu na hata kwenye kizazi chake kinachokuja.
Curses will befall them.
감사한 거는 살아있는 하나님의 말씀에서만 이거 하지 말라고 되어 있다니까요.
Jambo la kumshukuru Mungu kwenye neno la Mungu pekee ambako neno la Mungu liko hai linasema tusifanye kitu hicho, kuabudu sanamu.
그렇으면 당연하지요. 딴 건 하나님 말씀 아니니까 모르는 거예요.
Mengine yote kwa sababu sio maneno ya Mungu, hayana budi, bali kwa hivyo watu hawajui.
So it's rightful. Other things are not the word of God. They have no idea.
이 우상을 만들면 좋은 줄로 알아요.
They think it's a good thing to make idols.
Wanadhani kitu kizuri kuwa na masanamu.
이게 왜냐하면 영의 세계를 전혀 모르니까.
Because they have no idea about the spiritual world.
Kwa sababu gani? Hawafahamu ulimwengu wa kiroho, ndio maana kabisa.
그리고 여러분 제사 같은 이런 거 할 때요. 고린도전서 10장 20절에는 귀신들이 나타나요.
Even ancestor worship, if you look at 1 Corinthians 10:20, it says evil spirits, the demons are at
Wanapoabudu ibada za mizimu kwenye Wakorintho wa kwanza 10:20, mapepo yanatokea, mashetani yanatokea.
예, 제사하는 것은 귀신을 섬기는 것입니다.
work. That doing ancestor worship, it is
Ibada za mizimu ni kuabudu mapepo.
그리고 귀신들이 막 속인단 말이죠.
worshiping demons, and they deceive.
막 그걸 모르고 사람들 막 속아 넘어가는.
Mapepo yakiingia watu wanadanganyika, na wao hawajui, wanakwenda
People don't know that, they just fall into it.
어떤 사람들은 금방 안 망하니까 예사로 합니다.
wakidanganyika. Sababu wengine hawajui kwamba wana mara moja wanachukulia kirahisi jambo hili.
Some people, they don't fail right away, so they think this is the right thing.
굉장히 중요한 겁니다. 우리가 무슨 막 너무 극단적으로 뭘 이렇게 평하는 게 아니고 원리를 알아야 돼요.
Ni jambo la muhimu, sio kwamba tunaongea kwa ukali sana.
So this is very important. We're not trying to be extreme with this.
Tulipaswa kuelewa jambo hili tangu awali, na kanuni hii tukuelewa.
You need to know the principle.
눈에 안 보이는 이 사탄은 인간을 반드시 이 방법으로 무너뜨립니다.
Satan, who is invisible, makes people fall through this method.
Shetani ambaye haonekani kwa macho lazima anamwangusha mwanadamu kwa mbinu hii.
자, 그렇게 하는 이유가 있어요.
Iko sababu ya mambo kuwa hivyo.
And there's a reason for that.
두 번째는 뭡니까?
What is number two?
Namba mbili ni nini?
이 흑암 권세가
Mamlaka ya giza haya
This forces of darkness, this authority of darkness,
완전히 가문으로 또 들어가.
it enters into your family line as well.
yanaingia kwenye ukoo, kwenye family line ya mtu,
이 방법이 네필림이었다.
And this
na mbinu yake imekuwa ni Wanefilim.
오늘 일부 설교지요, 네필림.
method was the Nephilim. This first service, the Nephilim.
Leo mahubiri ya ibada ya kwanza Wanefilim.
그래서 이 성전을 올바르게 수양을 보낸 이유는 세 가지 사건,
And so the ram was sent for the three events
Sababu ya ile hekalu kutuma mwana kondoo, matukio matatu:
노아 홍수, 바벨탑 사건을 해결한 거란 말이에요.
to solve the problem of Eden, the Ark, and the Tower of Babel.
kusuluhisha tatizo la bustani ya Edeni, tukio la gharika ya Nuhu na pia mnara wa Babeli.
당장 가문 나옵니다. 네 씨로 말미암아 열방이 복을 받게 돼요.
The family line comes out right away.
Familia yake itatokea moja kwa moja kwa uzao wako, mataifa yote watabarikiwa.
Through your seed, the nations will be blessed.
네 씨로 말미암아 대적의 문을 얻을 것이다.
Through your offspring will gain the gates
Kwa uzao wako utamiliki malango ya maadui zako.
가문의 역사가 나요.
of your enemies.
Kazi inatokea kwenye
네 씨로
This works.
ukoo.
말미암아 천하 하늘의 별 땅의 모래처럼 번성하게 될 것이다.
Arise in the family line through your offspring, I will make them like the numbers of sand and the stars
Kwa uzao wako kizazi chako kitaongezeka kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini.
그리고 미래 언약을 주신 겁니다.
in the sky.
Alafu akawapa agano la mbele.
And he gives the future covenant
오늘 본문처럼 100배의 축복을 후대에게.
Kama agano la leo, baraka za mara 100 kwa kizazi kinachokuja,
to a century worth of answers to the posterity.
저 요셉을 통해서 세계 복음화합니다.
World evangelization through Joseph.
na kupitia Yusufu yule uinjilishaji wa dunia.
자, 더 중요한 게 나와 있어요.
And more importantly,
Lakini kinatokea cha muhimu zaidi,
이 흑암 문화는
mamlaka ya giza haya
대중과 국민에게는 완전히 재앙으로 나타나는 거예요.
yanatokea kama maafa kwa watu wengi na kwa wananchi.
this culture of darkness completely becomes disaster upon the masses and upon the people of the nation.
그래서 성경에 한 번도 빠짐없이 반드시 우상을 만들어서 강대국을 움직였어요.
And so these idols were made that moved powerful nations.
Na bila kuacha hata mara moja, Biblia inaeleza mataifa yenye nguvu yalitumia sanamu kujiendesha.
희한하죠?
Jambo la ajabu.
Strange.
그리고 역사를 자세히 보세요.
Look at history carefully.
Angalia historia vizuri.
망했던 모든 나라들 보면은 우상 강대국을 만들었어요.
Mataifa yote yaliyoangamia yalibadilishwa kuanza kuwa mataifa yenye nguvu kisanamu.
If you look at all the powerful nations, they were always idolatrous.
Yote yaliyoangamia.
일본에서 우리 사명자들 많이 있는데 일본의 복음 전해서 일본도 굉장히 우상 강대국이에요.
And even Japan is a very idolatrous, powerful nation.
Tuna watu wengi ambao wanafanya huduma ya umisheni kule Japani. Kweli Japani ni taifa lenye nguvu kisanamu lilikuwa.
이걸 안 가르쳐 주면 일본의 영적 문제가 자꾸 많아져.
If you don't teach this, the spiritual problems of Japan will grow larger.
Msipowafundisha hilo jambo, matatizo ya kiroho Japani yatazidi kuongezeka.
그래서 누가 진짜 이 실력 있는 사람들이 일본의 정치인이 있다면 쉽게 복음을 전할 수 있겠죠. 이거는 꼭 얘기해 줘야 돼요.
Kama watu wenye uwezo mnakutana na watu wanasiasa, lazima mueleze kitu hichi.
And so if there are very skillful politicians, we could relay this to the Japanese politicians.
그래서 이걸 담대하게 설명해 준 팀들이 바벨론에서 일어났잖아요.
And the team that boldly proclaimed this stood up in Babylon.
Timu ambazo zilitokea zikiwaeleza watu kwa hodari kitu hichi kinatokea kule Babeli.
이게 그냥 재앙이 임해요.
So disasters come upon them.
Haya maafa yalishuka kabisa.
예를 들어서 보세요.
Tuangalie kwa mfano,
For example,
솔로몬 왕이 모르고요. 온 나라에다 우상신전을 세운 거예요.
King Solomon, without realizing, raised idols all around
Mfalme Sulemani bila kujua alichukua masanamu ya mataifa yote.
이유가 있어요.
Israel. And there is a reason.
Sababu ipo.
솔로몬이 이제 큰 왕이 되니까 자, 머리를 크게 쓴 거죠.
Mara baada ya kuwa mfalme mkubwa sana, Sulemani akatumia kichwa chake kwa ukubwa,
Solomon became a great king, and so he thought very broadly.
국제 교류를 하자 이래 된 겁니다.
He decided to have
akamwambia tutufanye tufunge ndoa za kimataifa.
그러려면 그 있는 왕녀들을 이 이스라엘로 보내요. 그 이제 강한 나라니까.
Kwa sababu taifa lenye nguvu, wakati ule wafalme wengine wakawatuma mabinti zao wa kifalme kwenda Israeli.
그래 이게만 1000명가량 오니까 이 사람들이 뭘 들고 왔냐? 우상을 들고 온 거야.
Walipofika 100 walikuja na vitu gani? Kila mmoja alikuja na sanamu yake.
Idols with them from idolatrous nations.
그래서 솔로몬 왕에게 얘기했습니다.
Wakamwambia Mfalme Suleiman,
아, 우리가 너무 심심하다.
sisi tunajisikia vibaya.
Bored. It's so difficult.
우리가 50 온 것도 아니고 아니 부모님들이 뭐 왕들이 뭐 가라 해서 왔는데 우리 신앙을 지키게 해달라 이렇게.
Sisi hatujaja kwa sababu tumetaka sisi wenyewe, wazazi wetu wametusukuma na wafalme wametusukuma, naomba tusaidie tukatunze imani zetu.
Keep our own religion.
이 세계를 모르니까 오케이 한 거예요.
Kwa sababu ulimwengu huu alikuwa haujui, Sulemani akasema sawa.
He said okay.
일제히 예루살렘으로 우상이 꽉 덮이게 됩니다.
Ndio maana Yerusalemu ikafunikwa na sanamu mara moja.
그 뒤에 이스라엘은 쪼개지게 됩니다.
Na mara baada ya hapo Israeli inagawanyika.
바로 그냥 솔로몬 왕 때 쪼개지게 됩니다.
Moja kwa moja wakati wa mfalme Sulemani inagawanyika Israeli.
그래서 북쪽 이스라엘, 남쪽 유다 이렇게 나눠진 거예요.
Inatokea Israeli ya kaskazini na Yuda ya kusini.
그때부터 저주 재앙이 계속된 겁니다.
Kuanzia wakati ule laana na maafa yanatokea bila kukoma, kwa sababu walikuwa hawajui.
Didn't know.
왜 오는지도 몰라.
Hawajui kwa nini mambo yale yanatokea.
여러분이 알고 성전 짓는다는 거는요, 굉장히 중요해요. 빛의 경제와 빛의 성전을 회복하는 것이다.
Ninyi mjue jambo hilo, alafu kienda kwenye kujenga hekalu kwenye maisha yenu, kujenga uchumi wa nuru na hekalu la nuru.
중요한 거는 여러분이 진짜 이 언약을 잡으면 그때부터 응답해요.
Muhimu zaidi, ninyi mkamate ile agano kuanzia wakati ule, majibu yanaanza kutokea.
The answers will come.
와도 몰라 응답.
If you don't
Watu hata majibu yakija hawajui kama yamekuja.
Come, you don't realize.
꼭 중요합니다.
Hiki ni kitu cha muhimu sana.
Very important.
이보세요.
Angalia.
Look at this.
아합 왕이 이게 또 온데 우상을 만드는 거예요.
Mfalme Ahabu anatengeneza pia sanamu.
이 사람 우상만 만드는 게 아니고 저 우상 선지자 데리다가 와서 아직 왕궁에 두고 키웠다니까요.
Na huyo kutengeneza tu sanamu, alileta wale manabii wa uongo akalea pale kwenye ikulu.
비참한 일이 벌어졌어요.
Jambo la aibu linatokea hapa.
Very tragic events began.
성경 보세요.
Angalia Biblia yote bila kukoma.
로마가 우상 만들어서 전 세계에 이렇게
Rumi ikatengeneza masanamu ikafanya ulimwengu wote waabudu masanamu.
And spread it all over the world.
이상하게 똑같습니다.
Mambo yanashangaza yote yanakuwa ya ajabu hivyo hivyo.
꼭 여러분이 일본 사명자들 일본에 전달해 줘야 되는데 일본이 이 우상 만들어 가지고 전체에 퍼뜨린 거예요.
Kwa lazima muelezee watu wa Japani, ninyi ambao mna mission ya kuelezea watu kule Japani, masanamu yalienea sehemu yote Japani.
그냥 한국은 우리말 잘 들어. 이까지 뭐 이해하겠는데 이 신에다 절을 해라는 거야.
Wangesema tu sisi wa Korea tuwatii tuwasikilize, ingekuwa sawa, lakini wakazidisha wakasema tuabudu mpaka miungu yao.
Making them bow to their idols.
웃기는 거는 교회 보고도 강조하는 거야.
Cha kuchekesha zaidi, wakasisitiza mpaka kanisani jambo hili cha kushangaza zaidi.
자, 이리 된 거예요.
Mambo yakawa hivyo.
우상 숭배 하는 거 하면 안 된다는 걸 교회가 알고 있는데 교회 와서 강조를 했다.
Kanisa linajua kabisa kwamba halipaswi kuabudu sanamu, lakini wakaja kanisani wakasisitiza mambo haya.
Them to do idol worship.
교회도 그 신사 만들어 놓고 교인들 보고 절하라는 거야.
Hata makanisani wakatengeneza yale matempo yao, wakawaambia watu wanakuja kanisani kuabudu yale mambo.
어떻게 됐겠습니까?
Jambo gani litatokea?
And so what would happen?
모르니까.
Kwa sababu hawajui.
They had no idea.
이럴 때마다 많이도 안 나타났어요.
Kila kipindi hichi hata hawakutokea watu wengi.
Many.
깨달은 사람 한두 사람 일어난 거예요.
Waliogundua mmoja wawili walikuwa wanatokea.
모세란 인물 하나가 나오니까 열 기적이 있죠. 그게 이 애굽의 열 우상 흑암을 무너뜨린 거예요.
Alipotokea tu mtu mmoja, Musa akasababisha ishara 10 ambazo zilikwenda kuangamiza miungu 10 yote.
뭐 피재앙, 개구리재앙이 나왔죠. 피 그게 나일강 피 만든 나일강의 신입니다.
Ule muujiza wa damu wa mto Naili, sijui wale vyura, hiyo yote ilikuwa ni miungu kule.
신입니다. 그 사람들 뭐 다산 많은 생명을 만들어내는 신인데 그 하나님 꺾은 거예요.
Chura pia ilikuwa ni miungu yao ambayo inasababisha vitu vingi kuzaliwa, hicho pia kikaenda kushindwa.
이 우상에 대한 걸 깨달은 사람 이 사무엘 다윗이 나오니까 하나님은 성전을 허락한 거예요.
Waliogundua masanamu haya Daudi na Samueli, Mungu akaruhusu ujenzi wa hekalu.
And God allowed the temple to be built through them.
엘리야 엘리사는 당연하다 손 칩시다. 오바댜라는 인물이 나온 거예요.
Kama mnavyofahamu bila wasiwasi, Elia na Elisha wakatokea, lakini tumwangalie huyu Obadia.
이 우상 흑암 문화를 막아야 되겠다고 깨달은 겁니다.
They realized they need to block this culture of darkness, this
Aligundua lazima nizuie utamaduni wa giza wa masanamu huu.
하나님이 역사하셨어요.
idolatry, and God did the work.
Mungu alifanya kazi.
이게 우리나라도 아까 얘기했던 마찬가지 아닙니까? 한두 명 때문에요.
Hata nchi yetu kama nilivyowaambia hapa mtu uliopita, kwa sababu ya watu wawili au mtu
And even our country, because one or two people.
그때 당시에 이제 일본 사람들이 와서 겁주고 돈을 줬어요.
mmoja kwenye wakati zile,
돈.
And so Japan came, threatened, and also paid people off.
Wajapani walikuja wakawatisha watu wakawapa pesa.
왜 정치하는 목사들이잖아요. 불러 돈 주고.
Wachungaji ambao wanafanya siasa wakaitwa wakapewa pesa.
Political leaders, even amongst pastors, he paid them off.
교회도 신사 참배하도록 통과시키라 이런 겁니다.
Mpaka kanisani wakawaambia ruhusuni mambo ya kuabudu mizimu yatokee makanisani.
They said, pass the resolution to bow to shrines in the church.
그래가지고 교회에서 통과했다니까요.
Mpaka kanisani jambo hili likaruhusiwa.
So the church passed it.
총회가 모여서 통과시켰어요.
The General Assembly got together, they passed this resolution.
Ile parish ya watu na ile kamati ya wale viongozi wa kanisa wakaruhusu.
본래 이상한 짓 잘하는데요. 이게 통과시킨 거예요.
General Assembly does strange things time to time.
Wakaruhusu mambo hayo.
그때 그 통과시킨 목사님이 홍택기라는 목사님입니다.
The passed that resolution at the time, his name was Pastor Hong Taek-ki,
Mchungaji Hong Tae-ki ni mojawapo ya watu ambao waliruhusu jambo hili wakati ule.
총회장이고요.
Alikuwa ni askofu huyu.
who was the General Assembly moderator.
역사에 보면.
His
그러니까 신사
Ukiangalia kwenye historia,
historic record.
참배하러 갔다니까요. 목사님 줄 서가지고.
And so the pastors lined up to do this
wachungaji walipanga mistari kwenda kuabudu mamiungu yale na ile mizimu.
그거 안내한 목사님이 김길창이라는 목사예요.
shrine worship.
Mchungaji Kim Gil-chang aliwaongoza watu kwenda kufanya ibada
Kim Gil-chang, pastor, was the one who
이름 다 기억하고
hizo, na wakumbuka wote.
led them. I remember all their names.
오래가지 살다 했지만은 근데 이제 여기 반대가 나온 거예요.
Ingawa jaribu kuendeleza jambo hilo, lakini upingamizi
And then there are those who opposed.
그게 이제 주기철 목사.
ukatokea.
That was Pastor Chu Gi-chul.
Mchungaji Chu Gi-chol alitokea akakataa,
이건 할 수 없다.
He says, there's no way we could do this.
akasema si hatuwezi kuabudu.
손양원 목사 할 수 없다.
Mchungaji Soyang akasema si hatuwezi.
Pastor Son Yang-ho says, we can't do this.
뭐 이렇게 나온 거죠.
Wakatokea hivyo.
They rose up in opposition.
물론 이제 부산에서도 뭐 한상동 목사도 할 수 없다.
Ingawa hata Busani mchungaji Han akasema hatuwezi kuabudu.
In Busan, Pastor Han Sang-do said, we can't do this.
그다음에 뭐 최덕지 이런 이 여사 할 수 없다.
Mchungaji Choi Dok-chi naye akasema, yule
And women like Choi Deok-ji said, we can't
그렇게 이 사람들 싹
mchungaji mwanamke, hatuwezi
do this.
다 잡아 가다 봅니다.
kuruhusu. Hao wote wakakamatwa wakachukuliwa.
They were all captured, thrown in prison.
그리고 이제 주기철 목사님 감옥에서 너무 많이 맞아가지고 그 돌아가시고요.
Pastor Chu Gi-chul was so badly beaten in prison, he died.
Mchungaji Chu Gi-chol mara baada ya kupigwa sana kule gerezani akafia gerezani.
그러니까 막 이렇게 막 자꾸 막 회유를 막 절 하라고
And so they continued to force people to bow to their
Wakaendelea kufanya vikao, watu waabudu waabudu,
안 했습니다.
shrines, and they did not.
hawakufanya wengine.
이 사람을 통해서 한두 사람 통해서 우리 한국 교회는 세계 살리는 교회로 뒤바뀐.
Kupitia huyu mtu mmoja na hao wawili, kanisa letu la Korea limebadilika kuwa kanisa ambalo kwenda kuokoa huu ulimwengu wote.
Through those one or two people, our Korean church became the churches to save the world.
빛의 성전 기도하셔야 됩니다.
Tumwombe Mungu kwa ajili ya hekalo la nuru.
We must pray for the temple of light.
이 언약을 잡았더니
They held to this covenant.
Mara baada ya kukamata hili agano,
100년 응답이 왔다.
majibu ya miaka 100 yakatokea.
100 years worth of answers came.
여러분, 100년 응답이 뭡니까?
Jamani, majibu ya miaka 100 ni nini?
What are 100 years worth of answers?
이 사단의 망대를 다 파괴시킨 겁니까?
Ni je, kuharibu kabisa ngome za shetani?
Is it getting rid of all of Satan's partisan?
아니죠.
Hapana.
여러분이 세 가지 뜰을 만들면 100년 응답이 일어나는 거예요.
Ukitengeneza kumbi tatu, majibu ya miaka 100 yanatokea.
If you make the three courtyards, the century worth of answers will come.
예, 틀림없이 이거 놓치지 말아야 돼요.
You must
Bila wasiwasi, msipoteze kitu hichi.
세 가지 뜰 얘기를 많이 못할 겁니다.
absolutely hold the three courtyards.
세 가지 뜰은 완전히 다민족이 올 수 있는 교회.
The three courtyards is a church that could have the multi-ethnics.
Nashinda kuongea mambo ya habari ya kumbi tatu, mtengeneze kumbi tatu, mruhusu watu wa mataifa waweze kuja kabisa kikamilifu.
그래서 우리가 이제 성전 건축하면 저 다민족을 자꾸 강화시켜야 됩니다.
And so when we have church construction, we must continue
Lazima tusisitize mambo ya watu mbalimbali tunapojenga hekalu.
여러 각도로 갱신해야 돼요.
to strengthen and renew in various aspects for the
Tufanye uumbaji mpya kwenye maeneo mbalimbali.
그래서 제 생각에는 예배 세 개는 따로 드려야 된다.
multi-ethnics. And so I think we need to have three separate services.
Kwa mawazo yangu tuabudu ibada tatu tofauti:
예, 이제 우리 지금 다민족들,
The multi-ethnics
ibada ya watu mataifa mbalimbali,
병든 자들,
ibada ya wagonjwa,
and those who are sick and the
렘넌트들, 세
ibada ya remnants.
remnants.
뜰이에요.
Hizo ni kumbi tatu.
These are the three courtyards.
이걸 잘 기억해야 됩니다.
Lazima tukumbuke jambo hilo vizuri.
You must remember this well.
이게요, 100년 응답 오는 거예요.
Huku ndiko kuleta majibu ya miaka 100.
This is how we receive the century worth of answers.
여러분이 1년에 100년 응답이 와야 세계복음화를 할 수 있어요.
Lazima ninyi mpate kwa mwaka majibu ya miaka 100 ndipo mtaweza kufanya
You need to receive a century worth of answers in 1 year to do world
이걸 보고
uinjilishaji wa dunia.
evangelization.
허황되게 응답받는 게 아니고 빛의 경제요, 빛의 성전이라는 거예요.
Jambo sio kupata majibu ambayo ni bure, bali ni uchumi wa nuru na hekalu la nuru.
And so this isn't some kind of empty answer. This is the economy of light, the temple of light.
그랬더니 근원적인 축복을
And then
Mara baada ya hapo akapewa baraka za kiasili.
이거 여러분이 받을 응답입니다.
Haya ni majibu ya ninyi kupata.
the foundational answer.
근원적인 응답 축복이 임했어요.
Baraka za kiasili na
The
이걸
majibu ya
fundamental answer
뭘
kiasili yakatokea.
came.
말합니까?
Hicho ni kitu gani?
What is it talking about?
자, 이 놀라운 일이 흑암 꺾어야 되니까 하나님은 보좌의 능력으로 역사하십니다.
And because the force of darkness must be bound, God works through his throne.
Sababu jambo lazima livunje mamlaka ya giza, Mungu akafanya kazi kwa kiti chake cha enzi.
쉽게 말하면 우리 지금 말하는 것 같으면 777 망대 여정 이정표 응답을 받았다 그 말이에요.
Kwa urahisi tukiongelea,
Simply speaking, it's saying that we have received the 777 Bartizan Journey and Guidepost.
ukapokea safari na majibu ya mbao saba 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 saba.
그냥 근원이 아니고 샘 근원의 축복.
Not just any fountain, they found the source
Sio tu asili bali asili ya chemchemi ya yale maji.
샘 물이 흐르는 근원을 얻었다 이 말이에요.
So they found the fundamental source of the fountain.
Mmepata ile asili ya maji ambayo yanatembea.
예, 여러분은 지금 수돗물 먹으니까 예사로 생각하는데 이때 당시에는 물이 없어요.
So you're drinking from the tap, so you have the concept of this, but back at the time,
Ninyi mnakunywa maji sasa hivi vizuri, lakini kile maji yalikuwa hakuna.
사람들 제일 고민은 뭐냐?
there was no flowing water.
땅만 파면 물이 안 나오고 석유가 나와.
Wasiwasi wakati ule wa watu walikuwa wakichimba tu chini inatoka mafuta, sio maji.
And so when they're digging the ground, they're looking for water, but only oil comes out.
찬스 때. 그때 이제 석유 개발 못하니까 아, 재수 없어 또 석유 나와.
Of course, it's not for us, but back then it's bad luck because they need to drink water to live.
Sasa hivi ikitoka mafuta ni chance, lakini wakati watu walikuwa wakichimba chini mafuta yanatokea na maji hayatokei.
They're digging and the oil comes out instead.
근데 물이 나오면 그건 어마어마한 부자가 됩니다.
Maji yakitokea wanakuwa tajiri mkubwa sana.
Water does come out, then you've become just a wealthy man overnight.
이 아브라함이 많은 샘을 판 거예요.
Abrahamu alichimba visima vingi sana.
And Abraham dug many wells.
하나님이 축복하셨죠. 근데 적들이 와서 그걸 막았는데도 하나님이 샘 근원을 얻도록 만들었어요.
His enemies came and stopped them up.
Mungu alimbariki, maadui wakaja wakafikia visima vyake, lakini Mungu akamruhusu agundue ile asili ya chemchemi ya maji yanayobubujika.
But Isaac found the source of fountain.
그걸 보고 빛의 경제요, 빛의 성전이라고 합니다.
Ndio tunachotaita uchumi wa nuru na hekalu la nuru.
That is the economy of light, the temple of light.
찾아 누리셔야 돼요.
You must discover and enjoy.
Lazima mtafute na kufurahia kitu hichi.
자, 드디어 뭡니까?
Mwishowe nini?
Finally, what is it?
끝까지 우물을 막아놨는데 나중에는 큰 땅을 움직일 만한 르호봇이라고 하는 샘을 또 찾아냈어요.
So they're filling up all these wells, but later he found a great well and called it Rehoboth because they had
Mpaka mwisho walizuia na kufikia vile visima vyake, lakini kule mbele anapata ardhi pana kabisa ya Rehoboth,
사람들이 막지를 못할 정도로.
room to grow to the extent no one could block them.
katika kiwango cha wale watu kushindwa kuzuia tena.
그래서 우리는 렘넌트 7명에게 뭘 가르쳤죠?
And so what did we teach the seven remnants?
Sisi nini walifundishwa wale Remnant saba?
렘넌트 7명의 공통점 나옵니다. 딱 한 단어로 뭐 하면 뭡니까?
What is the common characteristic?
완전히 여호와의 신에 감동된 렘넌트를.
Kuna sifa moja ambayo inawafanania wa Remnant saba ilikuwa ni nini?
In a word, those who filled with the Spirit of God.
Kujazwa na Roho wa Bwana.
Those who are moved by the Spirit of God.
왜냐? 하나님 능력 아니고 이게 되질 않잖아요.
Mbali na nguvu za Mungu mambo hayawezekaniki, ndio maana.
Because other than the power of God, this is impossible.
그래서 우리는 구원받은 여러분은
Ninyi ambao mmepata wokovu,
That is why you and I who are saved
절대 걱정할 것 없습니다. 성령이 함께 하세요.
msiogope kabisa, Roho Mtakatifu yuko pamoja nanyi.
absolutely nothing for us to worry about because the Holy Spirit is with us.
고린도전서 3장 16절에 하나님의 성전이 여러분이라고 그랬어요.
Wakorintho wa kwanza 3:16, ninyi ni hekalu la Mungu.
Because you, in 1 Corinthians 3:16, you are the temple of God.
자, 이 축복 아니까 르호봇 경제가 일어날 수밖에 없어요.
Sababu nafahamu hizi baraka za Rehoboth hazina budi bali kutokea, uchumi wa Rehoboth hazina budi bali kutokea.
And because we know these blessings that Rehoboth economy is bound to arise.
그래서 나중에는 바울은 이걸 알고 회당으로 파고듭니다.
That is why later Paul realized and entered into the synagogue.
Maana kule mbele mara baada ya Paulo kufahamu jambo hili akaingia kwenye masinagogi.
자, 기도 계속하세요. 나는 다른 거는 몰라도 빛의 경제와 빛의 성전은 살아있는 동안에 회복해야 되겠다.
Endeleeni kuomba, ingawa hata sijui mambo mengine kule mbele, lazima nirejeshe uchumi wa nuru na hekalu la nuru katika maisha yangu.
So continue to pray that even though I don't know anything else, I will restore the economy of light and the temple of light in my lifetime.
뭘로 회복합니까?
What do you restore it with?
Tarejesha kwa kitu gani?
결론입니다.
Hitimisho.
In conclusion,
파수꾼의 기도로.
through the watchman's prayer.
Maombi ya mlinzi.
많은 사람이 기도 알지 못합니다. 여러분 기도 알아야 돼요. 파수꾼의 기도.
Many people don't know about prayer.
Watu wengi hawajui maombi, mfahamu maombi, maombi ya mlinzi.
You must know the watchman's prayer.
이 파수꾼의 기도는 보좌의 망대 여정 이정표를 움직이는 기도입니다.
This watchman's prayer is the prayer that moves the bartizan turning guidepost of the throne.
Maombi ya mlinzi yanaendesha ngome ya kiti cha Mungu, safari na ile mbao ya mwelekeo ya kiti cha Mungu.
늘 기억해야 됩니다.
You must always remember.
Mkumbuke muda wote.
예수님께서 설명하셨어요.
Yesu alielezea kitu hichi.
Jesus himself
여러분이 기도하는 시간에
explained that when you pray,
하나님의 나라 임합니다.
the kingdom of God
Muda ambao ninyi mnaomba, ufalme wa Mungu unashuka.
응답은 결정은 그 뒤에 되는 거예요.
comes. The answers, the decisions are made after.
Yale mengine yanatokea baadaye.
그리고 뭡니까?
And then what?
Alafu nini?
여러분이 기도하고 난 뒤에 여러분이 가고 온 자리에 하나님 나라의 일이 이루어져.
Mara baada ya kuomba, mahali ambapo mnakwenda, mahali ambapo mnarudi, mambo yanahusu ufalme wa Mungu yanatokea.
After you pray, the place where you have been, the works of the kingdom of God is fulfilled.
마무리를 항상 기억해야 됩니다.
Always remember that
Muda wote mkumbuke wakati mnapohitimisha
응답 메시지.
end, the New Year's service.
ujumbe wa mwaka mpya.
남은 자, 남는 자, 남을 자, 남길 자의 기도입니다.
The one who remained,
24, 25 영원의 기도.
the one who remained, the one who will remain, the one who will be left behind.
Maombi ya milele ya yule ambaye aliyebaki, anayebaki, atakayebaki, atakayewabakiza mengine masaa 24, masaa 25 na milele.
You must know those prayers.
중요한 것을 바꾸는 순례자의 기도입니다.
And
Maombi ya pilgrim ya muhimu ya kubadilisha mambo ya muhimu.
The pilgrim's prayer.
Weka umakini tu, inatosha.
Concentrate on that.
Fahamu itoshe vizuri, basi inatosha.
Concentration is. It is the New Year's message.
Ujumbe mwaka mpya huo.
You must enjoy it.
진짜 이제 부흥시키고 살리는 정복자의 창조적 기도입니다.
You must have the
Maombi ya washindi ya waombaji wapya ya kwenda kusababisha uamsho wa kweli ninyi.
Revives.
그래서 여러분이 살아있는 동안에 우리 나이가 든 어른들은 나는 빛의 경제와 빛의 성전을 남기고 간다.
Kwa kipindi cha maisha yetu na hata watu wazima, ukienda mioyoni kwamba mimi nitabakiza uchumi wa nuru na hekalu la nuru, alafu nitaondoka kwenye ulimwengu.
렘넌트는 일찍이 나는 빛의 경제와 빛의 성전 회복한다.
Remnant, mapema muwaze kurejesha mapema kabla ya wakati uchumi wa nuru na hekalu la nuru.
Temple of light ahead of time.
세계 살리는 일이 벌어집니다.
Jambo la kuokoa ulimwengu hulitokee.
And save the world will take place.
이번 주간에도 기도 속에서 여러분이 많은 응답 체험하는 축복의 주간 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Hata wiki nzima bariki jina la Yesu Kristo mpate uzoefu wa majibu mengi ndani ya wiki. Tuombe.
새 주간에 새 은혜를 주실 줄 믿습니다.
Naamini Mungu atatupa neema mpya kwenye wiki hii mpya.
새 힘을 허락해 주옵소서.
Naomba ruhusu nguvu mpya.
새로운 치유가 일어나게 해 주옵소서.
Ruhusu uponyaji mpya kutokea.
새 은혜가 모든 성도님들에게 임하기를 기도합니다.
Naomba Mungu neema mpya ikawafikia washirika wetu wote.
빛의 경제를 회복하게 하옵소서.
Rejeshe Mungu uchumi wa nuru.
이 자리에 빛의 성전을 남기는 역사가 일어나게 하옵소서.
Ise Mungu kazi za kuacha Mungu hekalu la nuru zikaweze kutokea.
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amina.
Amen.